Nami nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na kutuwezesha kushiriki katika kilele cha maonyesho haya ya 32 ya kilimo, mifugo na uvuvi na sherehe za Nane Nane kitaifa katika viwanja vya Nzuguni Dodoma. Pamoja na hayo, serikali inaendelea kuimarisha upatikanaji wa huduma na zana za kilimo kwa kushirikiana na wadau wa sekta ya kilimo. Katika mwaka wa fedha 24/25, matrekta makubwa 500 na matrekta madogo power tillers 800 yalinunuliwa na tumeanzisha vituo jumuishi 45 vya kutoa huduma za zana za kilimo katika ngazi ya mkoa. Sekta ya mifugo. Serikali imechukua hatua za makusudi kuiendeleza na kuimarisha sekta ya mifugo. Sekta hii ilikuwa kwa asilimia 5, yani mwaka jana 2024 sekta ya mifugo ilikuwa kwa asilimia 5 na kuchangia asilimia 6.2 ya pato la taifa na kutoa ajira kwa kaya milioni 4.6 katika mnyororo wa thamani wa mifugo kwa makundi yote ya mifugo. Idadi ya mifugo nchini nayo pia imeongezeka. Kwa sasa inakadiriwa kuwa tuna ng'ombe milioni 39, mbuzi milioni 28, kondoo milioni 9 karibu milioni 10 na kuku milioni 108 ambako kuku wa asili ni milioni 48. Ndugu wananchi, uzalishaji wa nyama kwa mfano umeongezeka kutoka tani 963,856 yenye thamani ya shilingi trilioni 9.45 mwaka 2023/2024 hadi tani milioni 154 zenye thamani ya shilingi trilioni 10.38 mwaka 24/25. Baada ya kusema hayo, nawashukuru tena wakulima, wavuvi na wale wanaofuga. Na baada ya kusema hayo, niwashukuru kwa kunisikiliza na niseme Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.